BMG pamoja daima.
Tunasajili hii mialo. Baada ya muda tutakuja na utaratibu mpya baada ya usajili wa mialo. Tunataka hata hayo mawe wanunue waliosajiliwa kwenye mialo. Toka tuleja. Tunataka mawe tuyaone yanatoka kwenye duara, yanakwenda kwenye mwalo, yanasafishwa pale, yakishasafishwa yanapelekwa sokoni. Hili rundo linalobaki linaozeshwa, whether pengine ni CIP au ni VAT au ni aina nyingine ya uchenjuaji atakaofanya. Dhahabu inayopatikana kwenye erosion tukutane nayo sokoni. Tunataka mabiashara mnayofanya nje ya masoko iwe zero. Na tukifika hapo uchumi wa nchi utaendelea. Muone aibu sisi watu wa Busanda ambao tuna uchimbaji mwingi wa dhahabu, tuna watoto wanakaa chini hawana madawati. Tuone aibu watoto wa Busanda ambao madarasa wanafaulu kwenda sekondari hakuna madarasa, wakati kuna wilaya nyingine hazina dhahabu, hazina kabisa hata dhahabu moja. Na unaweza ukakuta kilimo walichonacho ni cha maharage na matikiti maji, ila watoto wao wana madarasa. Lazima tubadilike, ituume kuona watoto wetu hawana mahali pazuri pa kusoma, wakina mama wanajifungua mahali ambako hakuna huduma. Mimi haya maeneo ndio niliyokulia, haya maeneo ndio niliyozaliwa, nayajua vizuri. Na kanisa letu lilikuwa hilo hapo la AIC Mlimani, na kwaya maarufu ilikuwa inaitwa Negro. Ikisimama kuimba Negro, mnatoka Nyaruyeye kwa mguu, hamna hata viatu, mnakuja kusikiliza kwaya hapo. Kama tuliishi hivyo miaka hiyo, haiwezekani tuendelee kuishi hivyo mpaka leo. Ndio maana mbunge wenu anahangaika kuona tunafanya mabadiliko. Sasa yamezungumzwa mengi, nilitamani niyaseme kwa kifupi. La kwanza, amesema mama mmoja hapa kwamba eti kuna mtu ana leseni, ukirundika rundo kwake. Nimenunua mawe Nyangalata kwa mfano, nikayabeba na lori kuchu kuchu kuchu, wenye leseni wananiangalia wanatikisa vichwa, ngoja niwatege mgongo maana nahamia kwao. Nimeyaleta mawe hapa, nikaenda kwenye karasha nikasaga. Nilivyomaliza kusaga nikaenda kwa mwenye shamba. Lazima mjue mwenye leseni hana haki kwenye ardhi, yeye ana haki ya madini. Kama kuna mtu alipaswa kulalamika kwa kweli, kwa mujibu wa sheria, ni mwenye haki ya shamba. Mwenye haki ya madini, haki yake inatokea kama mtu atataka kutoka juu ya shamba aende chini kwenye madini, huko unakutana na haki ya mtu mwingine mwenye leseni. Sasa busara ya kawaida, wewe unayetaka kurundika, umezungumza na mwenye shamba, umerundika hapo. Ukisha kurundika, muwe na kwenye akili yenu mnajua kuna mwenye leseni. Yule mwenye leseni muiteni na yeye mwambie, nataka kutengeneza malo hapa, nataka kutengeneza malo nichenjue. Hakuna tozo nyingine kwa mwenye leseni kuwatoza watu kurundika pale, haipo. Kama ilikuwepo inakufa kuanzia leo. Wewe uninunie usininunie, inakufa kuanzia, kwa sababu rahisi tu. Kwa sababu rahisi tu. Huyu anayekuja kurundika rundo lake, wewe mwenye leseni na wewe mwenye shamba, mkishakukubaliana arundike hapa, hakuna tozo, kwa sababu mnawaongezea mzigo. Kama kuna tozo mnataka iwe ya hiari, sio ya kisheria. Mkikubaliana wenyewe, kubalianeni. Kubalianeni. Hapa wote wengi mmeoa, mmelipa mahali sawa? Kuna wengine mko hapa mmezalisha watoto wa watu hata mahali hamjamaliza na aibu hamna, mpo. Lakini kuna mwingine amelipa mahali milioni, mwingine amelipa milioni 5, mwingine amelipa ng'ombe 6, mwingine ni maelewano yenu na wala serikali haingilii. Mlishawahi kuona bei elekezi ya mahali? Na hata hayo RMO, hata hayo ni maelewano yao. Serikali haiwezi kuwa dalali. Wewe kama hutaki kuweka kwenye leseni ya mtu unaona atakunyanyasa, tafuta eneo jingine weka. Kubaliana na mwenye shamba weka. Lakini asitokee mtu mwingine anamchaji mtu mwingine chaji ambazo serikali tunapunguza makato na matozo kwa wachimbaji. Hilo lina mgogoro.
Halina mgogoro. Hata hivyo, aliyepewa leseni amepewa leseni ya kuchimba, sio kukusanya ushuru. Tumekupa leseni ya kuchimba, sio ya kukusanya ushuru. Kama unataka kukusanya ushuru, gombea uwe mwenyekiti wa kitongoji, ukae hapo na serikali ya kijiji, mwanzishe tozo na mkurugenzi, mkubaliane, hapa tutakuwa na tozo ya rundo, nenda kakusanya ushuru, ulotokiwa na ushuru, nenda kwenye cheo hicho. Lakini kama una leseni, una leseni ya kuchimba, una leseni ya kuprocess, una leseni yoyote ile, tusiwachaje hawa watu vitu visivyo. Lakini angalizo, asitokee sasa mtu umetoka kule umeshiba ugali wako unataka urundike popote. Yaya, lazima ukubaliane na mwenye shamba. Nazungumza mwenye shamba nikiwa na nia moja kwamba mwenye shamba asionekana ananyanyaswa. Nilisema Bariadi, narudia kusema hapa, wewe huwezi kuchimba madini kwa mujibu wa sheria bila kibali cha mwenye shamba. Nadhani ni section 95, sio? Section 95 kifungu cha 95 cha sheria ya madini kinasema mchimbaji madini mwenye leseni ya kuchimba madini hatachimba mpaka amepata ridhaa ya mwenye haki ya ardhi. Mwenye haki ya ardhi ni mwenye shamba. Na ndio maana nawaeleza wakati mwingine mjiongeze. Ukiomba leseni, tafuta na mwenye shamba, zungumza naye, panga, muingize kwenye leseni, mmiliki pamoja. Mkikosa mnakosa wote, mkipata mnapata wote. Inapunguza migogoro. Lakini huu utaratibu wa wewe unaomba kwenye poto, unakuja unatafuta polisi niondole hawa watu. Hatua ya kwanza lazima uwalipe fidia wenye mashamba wakupishe kwa mujibu wa sheria, au mkubaliane. Ndio maana kwenye leseni ambako mahali ambako hakuna leseni kuna rashi, tumeweka utaratibu kwamba mwenye shamba atapata na yeye asilimia yake, msimamizi atapata asilimia yake, na mwenye duara ambaye ndiyo mwenye nguvu nyingi ya kuwekeza mpaka akayafikia mawe kule chini, yeye anapata kwenye mifuko 100, anapata mifuko mingapi? 70. Mwenye shamba 15, msimamizi 15, na hawa wenye duara 70. Hiyo ni ya kwao. Tumeweka utaratibu kwa mujibu wa sheria. Kama hamfanyi hivyo, RMO njoo waelekeze, ni utaratibu na waraka upo. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya njoo tusaidie. Na huu waraka una muda mrefu, una muda mgapi mtendaji wa Tume ya Madini? Una mwaka tunaishi nao. Zamani ilikuwa mtu anakuja hapa anachimba mpaka anafika, mpaka wengine wana longo base mwaka mzima. Anafika kwenye mwamba wakati wa mgao anakuja diga la hapo juu. Tena ana toothpick. Ukimwona mtu ana toothpick maana yake amekula nyama, si ndio? Na chupa kubwa ya maji ameiweka humu ndani na toothpick ambayo mahusisha mifuko inga hena. Na hawa kwa sababu ni wanyonge wanatoka wanasema tuna mifuko 200. Ah, sawa. Kwanza tufunyesha ofisi. 100 yote inaenda kwenye ofisi. Ndio tulivyokuwa tunaishi. Na mimi bahati nzuri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huku ni danga. Mimi nimezaliwa humu, nimekulia humu. Nimechimba nikiwa mdogo, of course kwa kutoroka, lakini nimeuza maziwa kwenye machimbo yote haya Nyarugusu. Na humu nimewauzia maziwa mengi, nimeona wengine waliwahi kunidhulumu hela, nilishawasamehe kwa kuwa nimekuwa mdogo. Tuweke utaratibu vizuri ili utaratibu uende. Amesema mwenezi hapa kwamba eti kuna dhahabu ukienda wanasema useme imetoka wapi. Mtu ana kadhahabu kake, unamlazimisha kwambia ameitoa wapi ili iweje? Wewe unataka dhahabu ingie sokoni, kaleta sokoni, unamuuliza umeitoa wapi, ya nini? Mtu aliyefika dhahabu sokoni usimuulize maswali, wewe uliza uzito na purity. Maswali haya kama wameibiana huko wenyewe, utapata kesi kutoka polisi. Polisi watakuja watasema fulani ameiba. Ukipata kesi ya polisi ya kuibiana, hiyo ni kesi nyingine, lakini hakuna kumuuliza mtu dhahabu, na hilo ndio lililotuchelewesha.
Tanzania tulitengeneza utaratibu eti mtu akija na dhahabu unamwomba leseni namba. Leseni namba yako anataja. Umeichimba lini? Siku fulani. Mbona muda mrefu, ilikuwa wapi? Yaani unajua baba aliumwa. Nyie ndio mnaotorosha nyie. Nyie ndio mnatorosha. Kaa hapo kwanza pembeni. Anakana kadhabu kaka anatetemeka. Huku ishara ya msalaba anafanya. Mungu nisaidie hata kadhabu wachukue nibaki salama. Kwenye nchi hii haipo tena. Beba dhahabu yako tena, tembea kwa kujiamini. Uwe na tahadhari usikutane na vibaka. Nenda kauze. Ukifika pale uza. Bei, mmoja amesema hapa bei ni ndogo. Bei anayepanga sio mtu mwingine. Hakuna anayepanga bei isipokuwa Tume ya Madini kwa mujibu wa sheria. Na bei yenyewe ni elekezi ya nchi nzima. Tunachukua bei ya dhahabu ya soko la dunia. Hatufanyi bei ya hapa. Soko la dunia leo bei ni shilingi ngapi? Kama soko la dunia bei ni shilingi 100, tunatoa 10% ili watu washindane kutafuta faida. Tunasema mtu yote anayeuza bei, anayeuza dhahabu asiuze chini ya bei hii. Tunatoa bei elekezi. Leo bei elekezi ni 100,000 na ngapi? 125,000 na 28. Hiyo ndio bei elekezi, ndio bei ya chini. Unaweza kununua 130,000 mtakubaliana, lakini hakuna kununua chini ya bei hiyo. Lakini lazima ujue na purity. Nisikilize. Nisikilize. Kuna kitu kinaitwa purity, mnakijua? Inaitwaje kwa Kiswahili? Asilimia. Na asilimia inaangaliwa. Usije ukaenda pale una dhahabu yako ya gramu 200 unataka uuze kwa 125,000 wakati asilimia ina 30. Hapana. Kuna hesabu inafanywa, tunaangalia asilimia, tunatumia mashine tunapima, na bahati nzuri nyingine mnazo. Tukishakujua ubora wa dhahabu yako kwa asilimia, tunachukua ile bei, tunapegi kwenye asilimia yako, unapata bei yako. Bei anayepanga ni mtu mmoja, ni Tume ya Madini. Sasa ulitokea mchezo hapa katikati, watu wanakaa pembeni, wale makota. Ndio maana nawaambia wale wenye mialo tumewasajili, lakini mjue mmeanza kuisogelea jela. Akitokea mtu akaja kununua kwenye mwalo wako tukamkamata, na wewe tunakubeba. Tunataka wanunuzi wote watoke kwenye mialo waende sokoni. Nimeenda Kahama, nimekuta Kahama kabisa ile kuna makota bado wapo, wale makota wa zamani, tena hawana aibu, wananunua dhahabu gramu moja shilingi 50,000. Na kigezo ni kimoja tu, mimi nimemdhamini kwenye duara. Unamdhamini kwenye duara, unamgeuza kuwa mtumwa wako, unampangia bei 50,000 gramu. Wanalalamika wachimbaji wadogo, ukimwangalia mikono imepasuka, alikuwa anachimba, ameacha mke wake ana miezi miwili, hata hana uhakika kama mama yupo, ana imani yuko nitamkuta, anatafuta hela kwa ajili ya kulisha familia yake. Wewe unakuja pale na kuruga yako imejaa mafuta na AC na muziki kwenye gari, unasikiliza muziki wa Rose Muhando. Mwenzio muziki hajawahi kusikiliza, yuko shimoni anatafuta dhahabu, unakuja kumpunja. Hapana. Ndio tukasema lazima bei apange mtu mmoja. Kwa hiyo mwenezi wa wilaya, kale ka point ulikosema ka point moja wauziane, haya watauziana sokoni. Kwa sababu nimeenda kwenye soko nimekuta gram 0.12 pale ipo. Kinachofanyika vile gramu vile ambavyo ni point ukivichoma vitaharibika, vinakusanywa ndio vinachomwa kwa pamoja. Tunaruhusu hiyo. Lakini usiruhusu biashara, kwa sababu tukisema mwenye kagramu kamoja na wabaya watapitia hapo hapo. Unafungulia mlango uingize hewa, na mbu wanaingia na nzi wanaingia na tondogoso wanaingia, lakini wewe nia yako hewa iingie, si ndio? Sasa bora kama hutaki nzi, hutaki mbu, bora utafute hewa ya feni, ila ujifungie ubaki ndani. Dhahabu yote tuikute sokoni. Ni haramu kuuza dhahabu nje ya soko. Mmenielewa ndugu zangu? Hilo ni muhimu sana mlifahamu. Kingine imeelezwa hapa, usafirishaji wa mawe. Tumeeleza ukiwa na mawe yako Nyarugusu unataka kuyapeleka Rukaragata kwa mfano, hatukuzuii, ila uwe na kibali cha kusafirisha hayo mawe. Sijui mmenielewa jamani? Leo asubuhi usiku tumekamata mawe hapa Segese, mifuko 300 kama na 20. Wameweka kwenye gari wanasafirisha. Wameyaiba huko, tumeyataifisha.
Tumeyachukua yote tukayapiga mnada, hela ikaingia serikalini. Wewe tafuta kibali, nenda kwa RMO atakupa kibali. Na RMO usimzuie mtu, kama ana mawe, ana karasha lake liko Kahama, aende. Sasa kuna mwingine jamani, amejenga CIP plant yake, ana marudio, amekusanya mahali fulani. Wewe umekomaa unasema hayatoki kwenye eneo langu. Sasa tutajenga CIP kila mahali? Mbona wenye pamba wanachukua pamba Bukombe wanaleta Kasamwa? Kwa nini usemi pamba ibaki kwenye wilaya yangu? Viwanda hivi vinajengwa ili viweze kuwaendeleza watu, acha waende. Kitu ambacho huwezi kukivusha nje ya mkoa ni carbon yenye dhahabu. Hiyo utaitoa hapa ndani ya mkoa, hairuhusiwi kuvuka. Tulifanya hivyo makusudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulipata watu wajanja, badala ya kujenga erosion plant Tanzania wakajenga, wanabeba hiyo carbon, anaitoa Chunya, anapita na lori huyo, anaenda kuchoma, anaunga huko huko kwenda. Mmoja tulimkamata amechukua kibali feki, amechukua carbon Tanga, anasema anaileta Mwanza. Tumefika Mwanza haipo, baadaye tukaikamata gari Sirari, tukasema hapana, carbon yote ibaki ndani ya mkoa, kwa sababu ndani ya mkoa RMO atakuwa anajua kuna carbon gani inasema.